KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Wakifika Dodoma sisi tunazidaka kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapasiana mipira mle, anachukua Sikuzani, anapasia kwa Msongozi, anatoka Msongozi, anakwenda mbio, anapiga kwa mguu wa kushoto, akitoka pale Sikuzani anainua namna hii, anapiga kwa kifua kwa Samia, akitoka pale anabetua Samia, anapiga kwa kichwa kitu. Haya ndugu zangu wanatinginya, huyo mwingine anayesema yeye atakuja kufanya mambo hapa, atafanya na mfumo gani? Atafanya na mfumo gani? Waambieni walioko huko wanachelewa waje nyumbani kumenoga. Kama majibu ya kituo cha afya yako CCM, majibu ya maji yako CCM, majibu ya barabara yako CCM. Haya, wewe utapata majibu wapi? Kwa mfumo upi? Usidanganyike. Hapo vipi? Mama yetu Samia alivyoingia madarakani alikuta miradi hii imefanywa kwa kiasi, lakini amekwenda mbali zaidi. Miradi yote iliyoachwa na mtangulizi wake, miradi mikubwa yote ameitekeleza kwa 99%. Kwenye swala la umeme, sasa hivi nimezungumza hapa na diwani, anasema pamebaki vitongoji vichache kupelekewa umeme, lakini umeme huu unatakiwa uongezwe zaidi na zaidi. Kwa hiyo hilo nalo tunawaahidi wanatinginya, tutafanya kazi kwa ushirikiano, kwa sababu sisi tuna ajenda ya mafiga matatu, kwa maana ya kuzingatia umoja na mshikamano, na ndiyo falsafa yetu na ndiyo mafanikio yetu. Hapo vipi? Mama yetu Samia alivyoingia madarakani alikuta miradi hii imefanywa kwa kiasi, lakini amekwenda mbali zaidi. Miradi yote iliyoachwa na mtangulizi wake, miradi mikubwa yote ameitekeleza kwa 99%. Kwenye swala la umeme, sasa hivi nimezungumza hapa na diwani, anasema pamebaki vitongoji vichache kupelekewa umeme, lakini umeme huu unatakiwa uongezwe zaidi na zaidi. Kwa hiyo hilo nalo tunawaahidi wanatinginya, tutafanya kazi kwa ushirikiano, kwa sababu sisi tuna ajenda ya mafiga matatu, kwa maana ya kuzingatia umoja na mshikamano, na ndiyo falsafa yetu na ndiyo mafanikio yetu. Hapo vipi? Kwa hiyo ukiweka figa la kwanza Aliasa, ukaweka figa la pili Sikuzani Yasini Chikambo, unaweka figa la tatu Daktari Samia Suluhu Hassan.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.